Thank you very much. Mimi naitwa Nuru Okanga. Nataka niongelee mambo ya Ong'ondo Were kidogo sana. Tuliona jana news inaendelea kuongea ama wanahabari wanasema wameshika wale makachero ambao waliua Ong'ondo Were. But mimi imesemekana kuna polisi ambao wamehusika. Mmoja tumeona mmoja anatoka hapa, mmoja anatoka hapa Embakasi huko Miango Utawala, anatoka Utawala. Mwingine imesemekana anatoka hapa polisi ya Central. Sasa mimi sijui kama ni ukweli hao watu wanatoa habari full ama wanajaribu kuambia Wakenya kuhusu nini upande wa maaskari. Unaona? Wakati DCI wanatoa hii maneno, mjue ya kwamba askari analinda raia, na askari pia, kuna baadhi ya maaskari au wanalinda wabunge. Sasa mnajaribu kumaanisha maaskari hawaaminiki kulinda wabunge ama waaminiki kulinda raia, kwa sababu kama askari wanaweza pangwa kuua mbunge na hiyo mission ikuwe complete, waue mbunge, na mwenye amesimamia hawa watu ni mkubwa wa maaskari yako. Na Mr. Ong'ondo Were alienda akaripoti ya kwamba maisha yangu iko hatarini na hakuna jukumu ilichukuliwa, kumaanisha hii kitu imepangwa kutoka juu mpaka chini, kwa sababu huwezi niambia askari atoke Utawala hiyo siku, atoke hapa town wafuate Ong'ondo Were kuanzia hiyo masaa 8, gari ambayo ilionekana hapo kwa parliament saa 8 wakichunguza ameingia kwa bunge ama hajaingia kwa bunge, wakahakikisha Ong'ondo Were ako kwa bunge, na wakatoka, Ong'ondo Were akatoka kwa bunge saa 12 na wakamfuata mpaka wakamuua. Mnaona? So hii kitu iko complicated. Maaskari inafika mahali askari ambayo inafaa alinde mbunge, ambayo inafaa alinde raia, anaingia kwa mauaji. Na hii kitu nataka niambie Wakenya wajue, kwa sababu tumekuwa na visa ya maaskari mara mingi, na maaskari wamekuwa na kiburi. Kwa sababu gani askari wamekuwa na kiburi? Askari anapoua mtu, tuseme chaos imetokea mahali fulani, amepiga mtu risasi, serikali inamweka ndani. Kama amefanya hii maafa kule Western, anatolewa Western na transfer, anapelekwa Garissa. So sisi watu wa Western tunajua huyu mtu alifungwa, kumbe huyu askari hajafungwa, amepigwa transfer kutoka Western, amepelekwa Ukambani, amepelekwa Garissa, amepeleka Isiolo, amepelekwa kule Kisii, kwa sababu mission imeshaisha. Mimi niko sure hawa maaskari ambao wamehusika na kifo ya Ong'ondo Were, hata kando na kushikwa kuwekwa ndani, hawawezi fungwa, kwa sababu mission yao ambao walikuwa wameingia kwa mkataba, wanaingianga kwa mkataba kwanza, wanauliza wadosi wao, nikifanya hii kitu maisha yangu itakuwa aje? Anaambiwa ukishahakikisha, bora uhakikishe ile kitu inakuanga tu ni bora uhakikishe umeua, tutakupea transfer, tutakupea transfer. Na ndio unaona maaskari wengi wamezoea kuua wananchi na hawawachi pale kwa kambi. Kwa mfano hapa Soweto, askari akiua hawezi wachwa kwa hii kituo ya Soweto, kwa sababu raia au wadozi wanajua raia wakimuona kwa hiyo polling station watafanya chaos, waingie pale wamuue. So ile kitu the best wanafanyanga askari akifanya visa hapa Matopeni, unasikia askari ameua mtu Matopeni, labda tu mwizi peke yake. Mwizi tu ndo nimeona askari ameua mwizi na baada yako kwa hiyo kambi, kwa sababu raia pia huwa wana demand, huyu jamaa ametuchokesha. Lakini most hao watu wakiua watu wale raia wanajua huyu mtu anakuanga genuine person na ameuliwa na askari fulani. Askari anakuja, wanadanganya wananchi, wameshika askari, wamepeleka jela. Hapana, haikuangi jela, haikuangi jela.
Wanampea transfer. So mimi najua hii mambo ya Ong'ondo Were, hata watu serikali kuanza kusema oh, tumeshika askari, oh, tumeshika mtu fulani, oh, tunafanya uchunguzi. Hiyo ni kupumbaza wananchi macho, ili tuwachane na story ya Ong'ondo Were, tujue basi askari wameshashikwa, wale walihusika wako ndani. So guys, tuachane hiyo maneno, itachukuliwa sheria ichukue mkondo wake. Hiyo ni serikali kublackmail wananchi wa kawaida, na tunajua hawa maaskari wamefanya vitu mingi na bado wako kwa kambi. Sheria iwekwe, askari akiua mtu yeye afungwe maisha, ahudumie hiyo kifungo maisha kule gerezani, apelekwe kule Kodiaka, asikie ile utamu yenye wafungwa wengine wanasikia huko ndani. Lakini hii tabia ya maaskari kuua viongozi kama Ong'ondo Were, Ong'ondo Were si MP, na ukiona ile kifo ya Ong'ondo Were haijapangwa na siku moja, na yule mtu ameua Ong'ondo Were ni yule mtu snipe, yule mtu anajua ni ameenda training, nikigonga mahali fulani haezi amuka, na ilipangwa. Ukiona Ong'ondo Were alikuwa ameandikisha ripoti miezi 3 imeisha, maisha yake iko hatarini. Hii kitu ni kama ilipangwa miezi 6, kutoka Januari, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano ameuliwa. So mimi nataka niambie wabunge, lazima muepukane na hawa maaskari wa serikali. Serikali ikikupea askari asikuwe karibu na wewe, hasa Babu Owino umepewa, serikali imekupea polisi ambaye anakulinda. Huyo polisi asikuwe karibu na wewe. Fanya vitu zako kando na huyo polisi, usimwamini. Angalia Ong'ondo Were ameuliwa na yule polisi serikali imempea, amekaa tu kwa gari na wamejihami. Huwezi niambia mheshimiwa apigwe risasi 3, hii kioo ibomolewe ya gari, ipigwe ibomolewe, ati bodyguard wamekaa tu, iwezekani hiyo kitu. Hata wale mabodyguard wanahusika ndani. So mimi nashauri wale wabunge, marafiki wangu, Mheshimiwa PK Salasya, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Caleb Amisi. Unaona, hawa wabunge watatu ambao nimetaja ni wabunge marafiki wangu sana. Wale polisi ambao mumepewa na serikali, msiamini hawa watu. Hata George Natembeya, governor kule Trans Nzoia, usiamini yule polisi ambao umepewa na serikali. Jiandikie trust wako mwenye anakulinda. Huyu anaweza kumaliza saa yoyote. So guys, tuchunguze nao pa polisi. Mimi najua kama Nuru Okanga, kulingana na utafiti yangu, watapewa transfer na wataendelea kufanya kazi polling station zingine. Thank you very much. God bless you.